You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wiki hii siku ya Alhamis Mei 25 ilikuwa imetimia miaka 3 tangu George Floyd auawe na ofisa usalama aitwaye Derek Chauvin mwenye asili ya kizungu ambaye alimkandamiza kwa goti kwa muda mrefu mpaka kupelekea umauti wake, na tukio hili liliweza kuibua hisia za wengi hasa kwa Wamarekani weusi kuandamana, lakini pia Black Lives Matter kuweza kuchukua nafasi Derek Chauvin kuhukumiwa miaka 22 na nusu jela baada ya kukutwa na hatia ya tukio hilo. Sasa kwa mara ya kwanza dada wa marehemu George Floyd aitwaye Latonya Floyd amefunguka kupitia Fox 26 ya kuwa amechukua maamuzi ya kumsamehe Derek Chauvin ambaye alihusika na mauaji ya kakake ili tu aendelee kuishi kwa amani. Amesema hivi: Wamarekani wanaweza kuhisi kuwa labda mimi ni kichaa kwa hiki ambacho nakisema, lakini ninalisema hili ili kifua changu kiwe chepesi. Kwa sasa imetimia miaka 3, nimeamua kumsamehe Derek Chauvin kwa kile ambacho alikifanya. Sawa, sio kitu kizuri, lakini nimeamua kumsamehe ili tu niendelee kuishi maisha ya amani, kwa sababu nimepitia mambo mengi sana kutokana na tukio lile tangu litokee, na hatuwezi kuruhusu nguvu ya kutokutoa msamaha kama hivi kuweza kuchukua nafasi, kwa sababu sisi sio kitu na hatupaswi kwa hivyo. Siwezi kuyaishi maisha yangu kwa chuki pamoja na hasira kwa kile ambacho kimekwisha kutokea na kuishi katika cycle ya watu ambao labda kwa namna moja ama nyingine wananichukia, na siwezi kukaa katika mkondo huo kwa sababu tu ya hasira pamoja na uchungu kwa kile ambacho tumefanyiwa kama wanafamilia. So nimeamua kutokuishi na swala hili, na ninamwombea Derek Chauvin amani itawale katika maisha yake, na ninamwombea next time akipiga goti chini asipige goti kwa ajili ya kumkandamiza mtu na kutoa moto wake, bali apige goti kumsaidia mtu ambaye yupo chini na kumuinua. Mwenyezi Mungu ana maajabu yake kwa kila mmoja. So namwombea Derek na nimemsamehe, na kama unanisikiza hapa Derek, Mwenyezi Mungu awe na wewe na amani itawale. So hii ndio kauli ya dada wa marehemu George Floyd aitwaye Latonya Floyd. Msikie hapa lichokuwa video yake sitoiweka hapa, lakini ana sound kama mwanaume kutokana na muonekano na lifestyle ambayo anaishi mwanadada huyu Latonya Floyd. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom, mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibizo za kutosha, hakuna makato. Ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Hi, I'm Latonya Floyd. I'm George Floyd's older sister. The oldest is her mother, Zsa Zsa. I just want to say this. America might think I'm crazy for saying this, but I have to get this off my chest. At this point, 3 years down the line, I do forgive Derek Chauvin for what he did. It's not okay that he did it, okay? But I have to forgive him in order to move forth with my life. I've been running around in circles, just, he'll tell you, I have been going through a whole lot. And if our higher power don't forgive us, we are nothing. We're lost. We're out of there. And I can't keep living my life with this anger that's going to form to hate, such as he had.
You most definitely have to release the love.
And it's going to lead to me doing something like that because I'm mad. I'm angry. I can't live with that in me. So I pray for him, and I pray that he find peace within himself. And I pray that the next time he kneel down, he's kneeling down to help someone up and not hold him down.